Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika uchaguzi 2020, na siku ya leo tutakwenda kuangazia uteuzi wa baraza la mawaziri, ni kwa namna gani ambavyo matarajio ya Watanzania yalivyo, na pia studioni nitakuwa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Mwananchi Communications Limited. Louis, kasi aliyokuwa nayo Rais Magufuli katika kipindi cha kwanza tumeona na mambo mengi yamefanyika. Tutegemee nini sasa katika awamu hii ya pili, ikiwa pia ameongezewa watendaji wengi kutoka chama chake?
Chama cha Mapinduzi kama ambavyo tumeshuhudia kwenye uchaguzi uliopita kimenyakua viti vingi sana bungeni, na hii inampa nafasi pana ya kupata watu ambao wanaweza kumsaidia katika nafasi mbalimbali za kutekeleza kile alichokiahidi katika kampeni zake. Kitu ambacho tutarajie, kasi itakuwa kubwa, kwa sababu miaka 5 iliyopita ilikuwa kama rieso kwa wale ambao wanafikiria kumsaidia kuona kwamba yule ambaye mamlaka ya uteuzi inataka nini katika kutekeleza majukumu yao. Na ndio maana ukijaribu kukumbuka kulikuwa na tumbua tumbua nyingi sana katika kipindi kilichopita, kwa sababu watu wengi walikuwa hawaelewi staili ya uongozi ambayo Dr. Magufuli alikuja nayo. Kwa hiyo sasa hivi hata wale ambao wameingia kwenye siasa wameshajipanga kwamba nataka nikafanye kazi na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anataka kufanya kazi katika mazingira gani. Ukumbuke ni kwamba hii ni awamu ya mwisho ya Mheshimiwa Rais, na angependa kuacha legacies zake, angependa kuacha alama katika maeneo mbalimbali. Miradi ambayo ilianza angependa kuhakikisha kwamba inatekelezwa na kukamilika katika muda ambao umekusudiwa au umepangwa, na ile ambayo imekusudiwa kuanzishwa katika kipindi hiki basi ianze na isogezwe mbele zaidi, ili yule ambaye atafuata baada ya yeye kuondoka aimalizie akiikuta iko katika hatua nzuri zaidi. Kwa hiyo yeyote ambaye ataonekana kwamba kwa namna moja au nyingine spidi yake iko chini, au anakusudia au anaona kama hataweza kumsaidia kutimiza kile alichokikusudia, bila shaka Mheshimiwa Magufuli ataendelea kutumbua.
Tumeona baada ya kuapishwa tu pale amemtangaza mwanasheria mkuu wa serikali, na hiyo ni yule yule ambaye alikuwa naye katika awamu ya kwanza. Hii inaashiria nini? Kuna watu ambao hawakuguswa kabisa katika wizara zao katika muhula wa kwanza uliokwisha. Kuna uwezekano wao wakarudi katika nafasi zao.
Upana wa watendaji, hasa baada ya wabunge wengi wa kuchaguliwa wa Chama cha Mapinduzi kupatikana, unampa rais nafasi pana ya kuchagua watu ambao watamsaidia katika wizara mbalimbali. Lakini kumbuka kwamba kulikuwa na wale ambao aliwateua mwaka 2015 katika nafasi zake zile 10. Safari hii wamekwenda kugombea na kushinda katika majimbo ya uchaguzi. Lakini vile vile ukiangalia ni kwamba bado ana nafasi 10 za uteuzi ambazo zinamwezesha yeye kuangalia kama kuna sura yoyote nje ambao wanaweza kumsaidia katika utendaji au utekelezaji wa majukumu yake, bado anaweza akawachagua na wakaingia katika baraza la mawaziri. Kwa hiyo kutakuwa na sura mchanganyiko, wa zamani ambao walifanya vizuri watabaki, lakini kutakuwa na maingizo mapya kadri Mheshimiwa Rais mwenyewe atakavyoona inafaa.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tujikumbushe sasa baraza la mawaziri ambalo aliliteua kwa mara ya kwanza baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2015. Katika wizara ya kwanza ambayo ni wizara ya ofisi ya Rais, TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora, alimteua George Simbachawene na Angellah Kairuki kuwa mawaziri, na naibu waziri wao alikuwa ni Suleiman Jafo ambaye mpaka muhula wake wa kwanza unamalizika yeye ndo alikuwa waziri katika wizara hiyo baada ya wale wengine kutolewa. Katika wizara ya ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, January Makamba yeye ndo alikuwa waziri na naibu waziri alikuwa Luhaga Mpina. Ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, waziri alikuwa Jenista Mhagama akisaidiwa na Dr. Posi Abdalla pamoja na Anthony Mavunde, ambapo Anthony Mavunde na Jenista Mhagama wamekaa katika wizara hiyo mpaka muhula wa kwanza ulipomalizika. Tukienda katika wizara ya kilimo, mifugo na uvuvi, waziri alikuwa ni Mwigulu Nchemba na naibu waziri alikuwa ni William Ole Nasha, ambapo baadaye wizara hizo ziligawanywa na ikawa ni wizara ya kilimo peke yake na mifugo na uvuvi ikajitegemea.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, wakati baraza linatangazwa, nafasi ya waziri iliachwa wazi na naibu waziri alikuwa ni Edwin Ngonyani. Na katika Wizara ya Fedha na Mipango, nafasi ya waziri iliachwa wazi na naibu waziri alikuwa ni Dr. Shantu Kijaji ambaye amedumu mpaka muhula wa kwanza ulipokamilika. Katika Wizara ya Nishati na Madini, waziri alikuwa ni Profesa Mwigalumi Muhongo na naibu waziri alikuwa ni Medad Karemani, ambapo baadaye wizara hii iligawanywa mara mbili na kuwa wizara mbili tofauti zinazojitegemea, ikiwa na maana kwamba ni Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini ambazo zote zilikuwa na waziri na naibu waziri tofauti. Wizara ya Katiba na Sheria ilikuwa chini ya Dr. Harrison Mwakyembe ambaye baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katika Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa kama ilivyokuwa inaitwa awali, waziri wake alikuwa ni Dr. Augustine Mahiga na naibu waziri alikuwa ni Dr. Susan Kolimba. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa chini ya Dr. Hussein Mwinyi ambaye sasa ni rais wa Zanzibar. Wizara ya Mambo ya Ndani ilikuwa chini ya Waziri Charles Kitwanga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, hii ni miongoni mwa wizara ambazo hazikuguswa kabisa, watendaji wake walioanza ndio waliomaliza, ambapo waziri alikuwa ni William Lukuvi na naibu waziri wake alikuwa ni Angela Mabula. Wizara ya Maliasili na Utalii, wakati uteuzi unafanyika, nafasi ya waziri iliachwa wazi na naibu waziri alikuwa ni Ramol Makami. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ilikuwa chini ya Charles Mwijage. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wakati uteuzi wa baraza la mawaziri unafanyika, ilikuwa bado haijapata waziri, lakini naibu waziri wake alikuwa ni Stella Manyanya ambaye baadaye alibadilishwa na kuwa naibu waziri wa Viwanda na Biashara. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilikuwa chini ya Waziri Ummy Mwalimu ambaye amemaliza muhula wake bila kutolewa katika eneo hilo, na naibu waziri wake alikuwa ni Dr. Hamisi Kigwangalla ambaye baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ilikuwa chini ya Waziri Nape Nnauye na naibu waziri wake alikuwa ni Anastasia Wambura, ambao wote kwa pamoja hawakumaliza wakiwa chini ya wizara hiyo. Na Wizara ya Maji na Umwagiliaji ilikuwa chini ya Waziri Profesa Makame Mbarawa ambaye amemaliza muhula wake akiwa anaiongoza wizara hiyo, na naibu waziri wake alikuwa ni Isack Kamwelwe ambaye yeye amemaliza muhula wa kwanza akiwa kama waziri wa uchukuzi. Okay, tukirejea tena kwako Luis, wakati anapotangaza baraza la mawaziri mwaka 2015 alianza kwa kuacha nafasi 4 wazi, akiwa na maana kwamba bado hajapata wale watu ambao wanastahili kuziongoza zile wizara. Inaweza kutokea tena?
Sitarajii kwa sababu ukitazama mwaka 2015 katika awamu yake ya kwanza, yeye hakuwa mwenyekiti wa chama. Nafasi ya mwenyekiti ilikuwa chini ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete. Kwa hiyo waliingia watu mchanganyiko ambao wanatakiwa kafanya kazi na mtu mwingine ambaye hawafahamu vizuri. Kwa hiyo alikuwa na nafasi finyu ya kuweza kuwachagua wale watu. Lakini ukiangalia safari hii, mchujo wake, vikao vile vya uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi vilikuwa vikiendeshwa na yeye mwenyewe. Na ukikumbuka kulikuwa na mzigo mkubwa wa mafaili siku ile ambayo anasema aliyapitia mmoja baada ya lingine. Kwa hiyo kila mmoja ambaye aliruhusiwa na Chama cha Mapinduzi kwenda kugombea kwenye jimbo la uchaguzi alipitia katika mchujo yeye anaofahamu na anajua anaweza kufiti katika maeneo gani. Kwa hiyo sitarajii labda kwamba kutakuwa na nafasi zitaachwa ili atafute mtu sehemu nyingine. Kama itatokea hivyo basi na nafasi 10 anazo, sitarajii kwamba pia atasubiri sana. Anao uwezo wa kujaza nafasi zote, na zile ambazo anafikiri kwamba kuna mtu au watu wako pembeni ya mfumo anaweza kuwateua mara moja na kujaza hizo nafasi, alafu maisha yakaanza upya katika awamu yake ya pili.
Mtazamaji, huyo ni Louis Columbia ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia ni mwandishi mwandamizi kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited, akiwa anaandikia gazeti la Thecitizen. Pamoja naye wananchi mbalimbali kutoka mikoa tofauti wametoa maoni yao kuhusiana na matarajio ya baraza la mawaziri ambalo litakwenda kuteuliwa na Rais John Magufuli.
Matarajio yangu hasa katika uteuzi wa baraza la mawaziri linalokuja ni kuona utendakazi ukiongezeka zaidi ya pale ambapo baraza la mawaziri labda lililopita. Nimesema hivyo kwa sababu tunaona kipindi cha nyuma baraza la mawaziri Labda kulikuwa na ushindani, lakini sasa hizi huo ushindani haupo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa sababu ushindani hautakuwa mkubwa sana, kwa hiyo kutakuwa na maelewano na utendekaji kazi wao utakuwa mzuri.
Matarajio yangu kutokana na baraza hili la mawaziri ni nafikiria linaweza kawa ni baraza ambalo likawa tofauti kidogo na miaka tofauti. Na kitu kingine ambacho natarajia kwa baraza hili la mawaziri ni kazi. Ninaposema kazi namaanisha kutokana na system nzima ya rais wetu, kidogo inakuwa inawapa changamoto mawaziri wengi au viongozi wengi kufanya kazi. Yaani kila mtu anakuwa na hofia ya yani akikosea kitu fulani basi kuna kitu ambacho kinatokea, kama tunaona wengine wanakuwa wanatumbuliwa.
Kwa kipindi hichi matarajio kuhusu baraza la mawaziri ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tulitarajia tuone baraza ambalo lina itikadi tofauti, ila baraza la kipindi hichi ni baraza ambalo linaweza kana mambo ambayo hatujawahi kuyaona, baraza ambalo litakuwa limesimama upande mmoja wa itikadi moja, na hivyo basi hatujui kwamba wanaweza kaleta mchango gani katika swala zima la maendeleo ya taifa letu. Na binafsi matarajio yangu mimi sio makubwa sana, kwa sababu kila kitu kiko upande mmoja. Sasa ili uweke mambo sawa, unahitaji kidogo na pande mbili ambazo zinaweza kuleta changamoto. Kwa hiyo matarajio yangu mimi sio makubwa sana kwamba kunaweza kana mazuri sana, na hata kama kutakuwa na mazuri basi watakuwa wamejitahidi, lakini jambo la msingi na jambo la kuzingatia zaidi ni kwamba wajitahidi tu wafanye kitu ambacho kinaweza ikajenga nchi yetu na tukaendelea kupiga hatua zaidi.
Tunafikia tamati ya habari za uchaguzi mkuu mwaka 2020. Usikose kutazama kipindi kipya kabisa kutoka Mwananchi Digital ambacho kitakuwa kinakuletea mkusanyiko sasa wa habari tofauti, siasa, elimu, burudani, biashara, chambuzi za kina, kitakachokuwa kinakujia kila siku saa 12 asubuhi kupitia chaneli yako pendwa ya Mwananchi Digital. Na ili kupata habari hizo sasa, usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu, kwa sababu bila kufanya hivyo utapitwa na mambo mengi mazuri tutakayokuwa tunakuwekea.